Mkono hivi, mkono hivi.
Yaani ukienda kuosha kabisa.
Hivi hivi.
Haya, we leta hii hapa. Leta hii hapa.
Yaani mkamata pitisha hivi mwanangu, achia hivi nipite hivi. Haya. Tuwe makini hapo.
ITV, shusha maiki. Vala, shusha maiki. Haya, tunaanza interview.
Wa tuko sawa.
Ndio? Sawa.
Fresh.
Yes,
Tutembee.
Madam CEO, hongereni kwa wanasimba wote.
Asante, asante.
Hii inawapa munkari gani nyewe viongozi hasa kwenye soka la wanawake kwa upande wa Simba Queens?
Hii inaonyesha thamani ya soka ya wanawake, thamani ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Inaonyesha pia kwamba Simba ni kimataifa zaidi. Malengo yetu ni kimataifa zaidi. Sasa hizi tunajiandaa na mchezo wa mechi yetu zote za Morocco, tunajiandaa na usajili mpya. Leo tumeshasahau, tumeshachukua ubingwa, tunaanza upya. Tunahitaji kusajili, tunahitaji kujiandaa na mashindano ya Morocco. Ni magumu, matimu ambayo tutakuwa napambana nao, they're tough, very tough. But tuko tayari, tumeonyesha nguvu zetu hapa.
Nguvu yenu mmeshinda kwa goli nyingi nyingi sana hapa nyumbani. Ili kwa sababu kwa nyumbani na mnaenda ugenini, mipango yenu hasa mmeielekeza vipi kuelekea mashindano haya huko nchini Morocco?
Unajua mechi za kimataifa inahitaji experience na exposure, uzoefu. Ukiwa nyumbani una ile relaxed kwamba uko nyumbani. Tulivyokuwa Kenya kulikuwa na ile pressure kwa sababu tuko ugenini, hatujazoea mashindano. Sasa hizi wachezaji wetu 50% wamezoea pressure ya mashindano. Na nategemea ile uzoefu itatusaidia kule Morocco.
Mchezaji Corazon ambaye ameibuka na mchezaji bora sasa hivi, lakini pia amehusika kwenye magoli kadhaa ya klabu yenu ya Simba Queens. Vipi, unazungumziaje na namna ambavyo pengine matumaini yenu kama viongozi kwa upande wake, mna mpango wa kumuuza ikitokea timu yoyote imemhitaji?
Kwanza wachezaji wote wameperform vizuri. Mmoja kashika tuzo, but wote kwa ujumla wameperform vizuri, ndio maana tumebeba kombe leo. Najua tukienda Morocco offers zitakuja, na kama club hatutawazuia wachezaji, but pia tunajua thamani yao. Ni swala la kupima, na ukiwa kwenye mashindano kama haya tunahitaji ile exposure because mwisho wa siku tunaangalia career za wachezaji. Sio lengo letu kuwazuia. Tunataka wauzike, tunataka wapate exposure na experience, tusikie kwamba Opa anacheza Israel, tusikie kwamba Vivian labda anacheza Morocco na kadhalika. Sio kwamba Simba itauza wachezaji wote, no, sio malengo yetu, but tukiwa na ofa nzuri ambayo inaweza kumsaidia mchezaji kama club, tutaipima, alafu tutajadili na mchezaji kama nataka kwa ajili ya career yake.
Kwa namna ambavyo mnatazama soka la wanawake linavyoendelea kukua nchini, nyie kama viongozi labda pengine ambao mmepata bahati ya kulitumikia soka mkiwa wanawake, mnapata nguvu gani kwenye mioyo yenu hasa kwa vizazi vingine ambavyo vinakuja kuhakikisha kwamba wanatia nguvu kwenye soka hili la wanawake na watu mbalimbali wapenzi wa soka?
Sisi tunaona thamani ya soka la wanawake inakuwa. Ukiangalia uwekezaji wa mashindano haya, ukiangalia uwekezaji wa ligi yetu ya ndani na uwekezaji wa timu mbalimbali, na matunda ya mashindano haya tutaanza kuipima tukimaliza mashindano kule Morocco. Mimi nawashukuru sana.
Mwitikio wa mashabiki kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka leo umetoka kwa wingi na uwanja umekuja huko.
Mimi naona ni furaha kubwa sio tu kwa Simba but kwa Tanzania. Inaonyesha thamani ya soka la wanawake inakuwa. Mpaka waandishi wote wamejazana hapa, umeonyesha thamani ya ligi. Umewapa heshima kubwa wasichana wetu leo. Unaona kwamba kila siku idadi ya washabiki inaongezeka, idadi ya waandishi wanaongezeka, na ni heshima kubwa kwa Simba. Tunawashukuru sana. Bila waandishi, bila washabiki, bila nguvu za wachezaji tusingefika hapa. Asanteni sana. Asanteni sana.
Jamani, jamani, ngoja.